Ya habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu, karibu tena kwa wakati mwingine wa mwendelezo wa kipindi chetu, kipindi ambacho daima dumu kinakujia kwa udhamini wa Mnukwa Global Visa Consultants. Bila shaka tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2026 dunia ilipata taarifa ya misiba miwili, msiba wa kwanza upande wa mashariki mwa dunia na msiba wa pili upande wa magharibi mwa dunia. Kwa upande wa mashariki mwa dunia ni taarifa ya kufariki kwa baba wa kiongozi wa sasa hivi wa nchi ya Qatar, Tamim ibn Khalifa Athani, baba yake ambaye anajulikana kwa jina la Hamad bin Khalifa Athani, ambaye ni mwanamapinduzi actually wa ile ukuaji wa nchi ya Qatar toka alipochukua madaraka kwa nguvu kutoka kwa baba yake na kisha akafanya mapinduzi makubwa ya kisera ndani ya nchi ya Qatar mpaka hivi inavyoonekana leo hii Qatar ikiongozwa na kijana wake Tamim ibn Hamad Khalifa Athani. Huo ulikuwa ni msiba wa kwanza ambayo actually alizikwa tarehe hiyo hiyo 12. Lakini msiba wa pili ulikuwa ni katika upande wa nchi ya Marekani ilipotangazwa kufariki kwa seneta wa jimbo la South Carolina anajulikana kama Lindsey Graham. Lindsey Graham ni rafiki wa Rais Donald Trump. Lindsey Graham ni mmoja katika maseneta wa nchi ya Marekani ambaye amekuwa na msukumo mkubwa katika utekelezaji wa sera za nchi ya Marekani za kimataifa, kwa maana za nje ya nchi ya Marekani, na hasa sera ambazo zinahusisha matumizi ya silaha au nchi ya Marekani kuingia katika migogoro. Katika mwaka 2023, kuanzia mwaka 2023 toka ilipoanza mgogoro wa Gaza, mmoja katika maseneta ambao walikuwa wakitia msukumo ndani ya nchi ya Marekani kuikabidhi nchi ya Israel silaha za namna yoyote kwa mujibu wa Israel inavyotaka ni Lindsey Graham, na ndiyo maana kufariki kwake, moja miongoni mwa watu wa mwanzo kutoa salamu za pole ni Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, lakini vile vile na waziri wa usalama wa nchi ya Israel Itamar Ben-Gvir. Na hii ni kuonyesha ni namna gani Lindsey Graham alikuwa ni mtu muhimu katika uhusiano baina ya nchi ya Marekani na nchi ya Israel, hususa katika swala la maswala ya kiusalama, kwa maana ya kwamba Marekani kutoa misaada yake kuelekea katika nchi ya Israel, lakini vile vile kutoa silaha kwenda katika nchi ya Israel. Haikuishia hapo. Lindsey Graham katika mgogoro baina ya nchi ya Marekani na nchi ya Iran alikuwa ni mmoja miongoni mwa watu ambao walikuwa wakichagiza zaidi swala la Marekani kuingia katika vita na nchi ya Iran ili kuhakikisha kwamba unaanguka utawala, akisinikiza sera ya pamoja na Rais Donald Trump ya Make Iran Great Again, kwa maana kwamba kuifanya Iran kuwa kubwa kama ilivyokuwa katika kipindi cha utawala wa kina Pahlavi. Lakini haikuishia hapo. Vile vile amekuwa ni mtu ambaye siku zote yuko upande wa nchi ya Ukraine kwenye kuhakikisha kwamba Ukraine inapata silaha, inapata misaada, inapata kila aina ya facilities ili kuweza kuingia katika mgogoro wa moja kwa moja, kuendelea kuwa katika mgogoro wa moja kwa moja na nchi ya Urusi, kiasi ambacho nchi ya Urusi ilimuweka katika wanted list, katika listi ya watu ambao wako wanted na nchi ya Urusi, Lindsey Graham. Lakini vile vile hata safari yake ya mwisho ya kimataifa ambapo baada ya kama siku moja siku mbili ikatangazwa amefariki, alielekea katika nchi ya Ukraine kwenda kuonana na Rais Vladimir Zelensky. Ilikuwa ni tarehe 10 ambapo alifanya kikao na Rais Vladimir Zelensky, na discussion kubwa ilikuwa imetarget kuhusiana na swala la kuongezwa vikwazo zaidi kwa nchi ya Urusi, lakini vile vile kuonyesha kuendelea kufanya discussion ya namna gani nchi ya Ukraine itaendelea kupata misaada ya silaha. Lakini haikuishia hapo, vile vile alipata muda wa kwenda kutembelea katika sehemu ya viwanda vya siri vya nchi ya Ukraine ambavyo vinahusika na kutengeneza drone, kiasi ambacho licha ya kukagua, vile vile alipata fursa naye mwenyewe kupiga picha na drone na kuposti katika ukurasa wake katika mitandao ya kijamii kuonyesha kwamba yuko pamoja na nchi ya Ukraine na amekuwa akiendelea kutoa support katika nchi ya Ukraine kiasi ambacho ameweza kuvisit au kuhudhuria katika nchi ya Ukraine.
Kwa hivyo Lindsey Graham ni mtu ambaye kwa tafsiri ya pamoja siku zote amekuwa katika upande wa kusapoti vita, kwa maana ya kwamba wanasema ile peace through strength, ile sera ambayo Rais Donald Trump alikuwa anajaribu kuikariri pamoja na Waziri Mkuu Netanyahu kwamba ili kuweza kufikia katika amani duniani ni lazima Marekani iweze kutumia nguvu, kwa kuzingatia yenyewe ni superpower. Kwa hiyo ina maana iweze kutumia nguvu vyovyote itakavyokuwa inahitajika nguvu kuweza kutumika, au kusapoti baadhi ya jamaa wa karibu wa nchi ya Marekani katika matumizi ya nguvu dhidi ya watu ambao wako kinyume na tawala husika. Kifo cha Lindsey Graham ni kifo ambacho vile vile kimekuwa kina utata, na hii ni kutokana na interval au ile utofauti baina ya yeye kuwepo katika nchi ya Ukraine na kifo chake kutokea. Kifo kimetangazwa takriban tarehe 12, ikikadiriwa kama amefariki tarehe 11, lakini tarehe 10 alikuwa yuko katika nchi ya Ukraine kwenda kuonana na Rais Vladimir Zelensky. Na kinacholeta utata zaidi kwanza ni kwa sababu yupo katika wanted list ya nchi ya Russia, lakini vile vile moja katika sehemu ambazo alikwenda kufanya ukaguzi ilikuwa ni sehemu ya drone, zile center za drone. Lakini vile vile tarehe 11 ya mwezi wa 7 nchi ya Urusi iliingia katika rekodi ya kufanya mashambulizi makubwa zaidi katika nchi ya Ukraine, hususa katika senta za siri ambazo zinatumika kutengeneza silaha, kwa maana zile drone pamoja na silaha za kawaida. Kwa hivyo pamekuwa kuna mashaka kwamba huenda katika mzunguko wa kutembelea katika sehemu za utengenezaji wa silaha ndipo hapo nchi ya Urusi ilipofanya mashambulizi, na moja katika athari yake ni kufariki kwa Lindsey Graham akiwa na umri wa miaka 71, kwa sababu kile kinachokadiriwa ni kwamba umbali kutoka katika nchi ya Urusi kwa matumizi ya ndege kuelekea katika nchi ya Marekani, wakati mwingine katika duration ya kawaida inaweza ikachukua masaa 18 mpaka masaa 36 katika utaratibu wa kawaida. Kwa kitambo hicho toka alipoonana na Rais Vladimir Zelensky siku ya Ijumaa, inategemewa kwamba huenda palikuwa kuna mizunguko mingine ndani ya nchi ya Ukraine, na hilo ndio likapelekea kupatwa na mauti, kwa maana ya kwamba kama athari ya mashambulizi kutoka katika nchi ya Urusi, kwa kuzingatia kwamba ule muda alikuwepo katika nchi ya Ukraine, kuondoka kwake kwenda katika nchi ya Marekani, maana yake inaonekana kama aliondoka siku ya Jumamosi, basi inawezekana ikawa muda ambao amesafiri na taarifa ya kifo kutokea, maana yake ni chini ya masaa 18, kiasi cha kuashiria kwamba huenda alikuwa labda amefika katika nchi ya Marekani, na ukizingatia hayo masaa 18 ndio makadirio ya chini ya kwamba kutoka katika nchi ya Ukraine kuelekea katika nchi ya Marekani kupitia katika upande wa Ulaya na sio kupitia katika upande wa Alaska. Kwa hivyo katika mazingira ya kawaida ni kwamba jamaa wengi especially katika nchi kama ya Iran matangazo wameyatoa, lakini wameyatoa kwa furaha kubwa kwa kuzingatia kwamba Lindsey Graham ni mmoja miongoni mwa watu waliokuwa wakishinikiza movement ya nchi ya Marekani kushambulia ndani ya nchi ya Iran. Lakini pamoja na yote ni kwamba Lindsey Graham anaondoka akiwa ameacha kumbukumbu ya kwamba ni mmoja katika maseneta wa nchi ya Marekani ambaye msimamo wake kwa nchi ya Israel ulikuwa ni msimamo ambao hauna kizuizi walau cha 1%. Maana yake kila Israel wanachokitaka alikuwa akikisapoti kwa 100%. Lakini vile vile Lindsey Graham anaondoka katika mazingira ikiwa ni miongoni mwa maseneta ambao walikuwa wakitumiwa zaidi na makampuni ya silaha ndani ya nchi ya Marekani, kiasi ambacho katika kampeni zake uchangiaji ulikuwa ni mkubwa kutoka kwenye makampuni ambayo yanahusika na swala zima la utengenezaji wa silaha, kwa kuzingatia kwamba alikuwa ni miongoni mwa maseneta ambao walikuwa wakipiga chapuo kubwa yenye kuleta maslahi katika upande wa makampuni yanayotengeneza silaha. Lakini vile vile Lindsey Graham anakuwa amefariki actually akiwa bado anazingatiwa kwamba ni mmoja miongoni mwa maseneta ambao waliingia katika wanted list ya nchi ya Urusi, kiasi ambacho hata kifo chake kimekuwa kinaleta utata kwamba huenda ni athari ya mashambulizi ya nchi ya Urusi au kinyume chake. Lakini vile vile Lindsey Graham anakuwa ni miongoni mwa maseneta wa nchi ya Marekani ambaye Anazingatiwa kwamba alikuwa yuko karibu zaidi na Rais Donald Trump kiasi ambacho baadhi ya sera zenye utata especially kama hizo za masuala ya kufanya mashambulizi au kutoa sapoti katika nchi ya Israel katika mazingira ambayo wakati mwingine anakuwa yana utata, alikuwa akipita mstari wa mbele kusimamia hayo kwa maslahi vile vile ya Rais Donald Trump. Kwa hiyo actual hii ni picha ya Lindsey Graham, hatuko naye tena hivi sasa, na kwa wale watu ambao walikuwa wapenda amani na wasiopenda movement za nchi ya Marekani namna gani inatumia nguvu katika kutekeleza baadhi ya sera zake au kusupport utekelezaji wa sera za baadhi ya nchi ambazo ni jamaa wa karibu wa nchi ya Marekani, maanake bila shaka watakuwa nyoyo zao walau zimetulia kidogo kutokana na kufariki kwa Lindsey Graham. Bila shaka hii ilikuwa ni moja katika taarifa ambayo tulisema tuweze kushare na wewe, tukitaraji kwamba huenda utakuwa umepata faida kwa upande mmoja au mwingine. Jina langu naitwa Maulid Ali Mnukwa, nikuombe uendelee kufuatilia vipindi vyetu na nikuombe usahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Uwe na muda mwema.